Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bado.
Naam. Wa kwanza anaanza nani huko?
Naam, nilikuwa naulizia kuhusiana na mada uliyozungumzia jana, ya namna ya masuala ya kumwandaa maiti na kadhalika.
Naam.
Pointi ambayo pendelea kuigusia ni pindi ambapo Muislamu atakuwa amepata ajali.
Haka ananiuliza macho. Naam, Muislamu.
Pindi Muislamu atakuwa amepata ajali kisha akawa ameharibika, yani amesagika sagika.
Naam.
Sasa vipi huyu atakoshwa vipi?
Au ameungua.
Ataswaliwa vipi?
Swali nzuri sana.
Sana
Muislamu akiungua, kuna Waislamu wanakufa ameungua. Kuna wakati inatokea maiti inakuwa imeungua, inakuwa kama kuni, au inaungua inakuwa na vidonda. Huyo akiwa ameungua haoshwi pale kwenye madonda, lakini wanamfanyia tayammum, yaani kwa lugha nyingine hawatomgusa, wanamfanyia kwa ishara, kama vile unavyokuwa umetayamam, lakini hawagusi kwenye sura wala kwenye mikono, hawagusi, wanapitisha kwa juu kwa kuashiria.
naashiria.
Na akiwa amegongwa kama ulivyosema, kasagika sagika vile, na yenyewe ni hivyo, hawakoshi, wanamfanyia kwa ishara. Anakoshwa ni yule ambaye yuko maiti iko vizuri, ndio anaoshwa. Na vile vile ikiwa labda pengine ameliwa na mnyama, kuna wakati inatokea ima mamba ima simba porini, imemla pamebakia kiungo hiki. Kuna wakati inatokea mguu ndio umebaki au mkono, hicho hicho kiungo mtakifanyia vile vingine tulivyosema, ishara ya kukosha hicho kiungo mtakitia ndani ya sanda na mtasalia hicho hicho na mtakistiri hicho hicho. Naam.
Naam, Sheikh, swali la mwisho napenda kuulizia tofauti kati ya kuteta na kusengenya. Hii tofauti yake kuteta na kusengenya.
Tofauti ya ipi? Tofauti kati ya kuteta na kusengenya? Vyote ni Kiswahili eh? Na mimi sio mwalimu wa Kiswahili lakini. Kwa hiyo mimi naona kama ananionea huyu jamaa. Maana mimi Kiswahili changu ni kidogo sana. Lakini acha turudie kwenye dini kidogo. Kuteta kwenye dini maana yake ni alghiba, na ni moja miongoni mwa dhambi kubwa, kwa sababu Allah ameifananisha na kula mzoga wa mwenzako. Yaani mwenzako amekufa, alafu unakata minofu tena ni bichi, unakula. Unaiona hiyo dhambi ilivyokuwa mbaya. Alghiba ambayo ndio utesi au kuteta, Mtume alifasiri akasema dhikruka akhaka bima yakraha, kuteta ni kuongea habari za mwenzako za ukweli, yani habari zake za ukweli, lakini mwenye habari zake akijua umesema atachukia, ndio kuteta. Mfano, una jamaa yako lakini ni kikojozi, akilala anakojoa, naye ni usingizi mdogo anakojoa. Sasa wewe umekaa na wenzako unaambia bwana, msimuoni jamaa na makanzu yake ni kikojozi, haujazua hapa, umeteta, kwa sababu mwenye habari zake akijua atafanya nini? Atachukia. Na vile vile hata ikiwa ni mambo mazuri, mtu anaweza kuwa na mali mfano, lakini hataki watu wajue kama ana mali, anaficha. Hata akinywa maziwa anakunywa kikombe cha plastiki, akinunua viatu ananunua eboebo kubwa, kwa sababu hataki watu wajue. Lakini wewe kutokana na ukarimu naye ukawa unajua, ukaenda kuongelezwa habari, msimuoni jamaa na ugumu ugumu wake pale, pesa ipo, unakuwa pia umeteta, kwa sababu ya habari zake. Akijua atafanya nini? Atachukia. Wewe kuteta ni kuzungumza habari za mwenzako ambazo ni za kweli, lakini mwenye nazo akijua anafanya nini? Anachukia. Hiyo ndio kuteta. Ama hilo nyingine iliyosema kusengenya, maana yake inakuja kwa maana kumsemea mtu uongo, inakuja kwenye maana pia ya kumzulia. Unaenda kuongea habari za mwenzako lakini ambazo si sahihi, na hii ya kusengenya ni mbaya zaidi kuliko ile ya kuteta, kwa sababu ile ya kuteta maana yake umeongea habari zake ni za kweli, lakini yeye anafanya nini? Anachukia. Ama hii ya pili ni kwamba ni za uongo, ni mbaya. Hii ni mbaya sana, na hao wote Allah ameahidi ya kwamba uwe unasengenya au unateta, au uwe kazi yako ni annamima. Nini maana ya annamima? Annamima maana yake ni naqlu lkalami baina nnas min ajli lifsad, mchonganishi. Yaani wewe unahamisha maneno kati ya watu au kati ya kundi juu ya kutafuta ufanye nini? Wagombane. Allah ameahidi atakuchoma. Ni mmoja miongoni mwa madhambi makubwa. Unakuja kwa huyu unamsikiliza, unamletea za huyu, na ukitoka huku unampelekea za huyu, kwa malengo afanye nini? Allah anakuchukia sana. Na miaka ya nyuma hiyo ilikuwa ni moja miongoni mwa tabia za wanawake. Wanawake ndio wana tabia za kuhamisha maneno, lakini leo wanaume wanaongoza. Leo wanaume la haula wala quwwata illa billah illa man rahima rabbi. Wanaume wanahamisha sana, na ndio maana kuweni makini sana. Ukimwona mtu ana tabia kuleteletea maneno, basi jua na yakwako anayapelekaga. Hawezi kuwa tu kuleta, haiwezekani. Barabara ikienda lazima watakuwa kurudia. Anaposha anakuja kwako anachukuaga anapeleka. Ndio maana kuwa makini sana. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna swali wiki iliyopita kuna ndugu yetu aliuliza swali hapa, sikumbuki nani, kuhusiana na mwanamke kufanya kazi.
Naam.
Ni kwamba kwa kifupi ulijibu kwamba tuache wafanye kazi.
Acheni watumike.
Sawa.
Nakumbuka.
Sasa katika Qur'ani Allah anatuambia waqarna fi buyutikunna tabarruj aljahiliyati alula.
Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati. Kaka, ukifuata unakufa.
Sasa shekhe, nilikuwa nataka kujua,
Ukifa wewe na mke
sijaoa ndio anauliza, sina shekhe,
kwanza unaye, ndio maana mimi nishawaambia wenye hawajaoa maswali hivyo, kaoeni kwanza.
lakini shekhe, ni bora tujue kabla ya kuingia.
Samahani kwanza, utauliza usijali. Maswali mengine mkaoe kwanza, mkishaoa ndio mje muulize. Kuna mengine huwezi kuyaelewa bila pratiki. Aya aliyosoma ni kauli yake Mwenyezi Mungu, anawaambia kina mama kwamba wakarna fi buyutikunna, ketini katika majumba yenu. Kuna sababu hiyo aya kuteremka. Dini imekataza wanawake kutembea tembea hovyo, yaani kutoka s'aventurer en français, yaani kutembea bila destination yoyote, mara yuko huku, mara yuko huku, mara kakatiza huku, yaani hata ukimtafuta nyumbani hayuko kwa mama fulani. Wako wanawake wako na hizo tabia. Dini imekataza hayo, na ndio maana aya inayofuata Mungu anasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na msikae mnatoka toka wazi kama walivyokuwa wanatoka toka wazi wanawake zama za ujinga kabla Uislamu haujaja. Kwa sababu ilikuwa mwanamke akitoka mara kama ni kamjitandio kake ndo ruhusa, anachukua tu hapo hapo anawahi. Kwa hiyo dini kaonyesha atulieni wapi? Nyumbani, msitokitoki hovyo, ndio malengo. Lakini akiwa yuko na sehemu ambayo ni mahsus, ametoka nyumbani ameenda ni dukani, hakuna pengine anakwenda. Ametoka nyumbani ameenda madrasa kusoma, usimletee hiyo aya, lazima ataenda. Lakini katoka hapo, unasikia mke wa fulani yuko China, nadhani wapo, kaenda kurangua. Mkiuliza wewe na haja iko wapi? Haja iko Dubai, alafu mbaya mme ndio yuko hapo. Hicho ndio amekatazwa. Maana kuna wanaume wako na hizo tabia, wako wanaume mazezeta. Mtaomba nisameheke kwa hii kauli. Na mara nyingi hao mazezeta wanapenda kuwasema mashehe. Unamkuta mwanaume ni zezeta na wake watatu, alafu kila mwanamke kampa mtaji, alafu yeye anashinda kijiweni, alafu usiku anawafanyaga hesabu, leo umechuuza ngapi? Wapo. Alafu na anakaa kabisa kijiweni akinywa kahawa. Hao mashehe si waadilifu, mwanamke mmoja mmoja, hao wanaume ni mazezeta. Maana dini haijasema hivyo kwamba wewe mpe mtaji alafu ufanye nini, hilo ni kosa, bali wewe toka kumtafutie. Lakini pakiwa sababu inayomfanya atoke, atatoka. Bali dini imeamrisha hata mwanamama ambaye yuko ndani ya eda, aidatul wafati, aliyefisha mume, nadhani mnaelewa, anatakiwa akae aketi miezi 4 na siku ngapi? 10. Lakini linakuja swali, kama hakuna wa kumhudumia. Kuna wengine akishafisha mume nao ndugu wa mume hawataki kujua, wapo, na pengine kuna vitoto vichanga, na pengine yeye alikuwa anachuuza tomate zake sokoni. Kama hakuna wa kumhudumia, dini inasema atoke akafanye kazi, kwa sababu pia ni dharura.
Lakini kama yuko wa kumhudumia, uwezo upo, ni vizuri mwanamke abakie nyumbani, na ndio hiyo aya, na ni starehe iliyokuwa kubwa. Unapokuwa umetoka kwenye shughuli zako, umechoka, unakwenda kwako, wewe hujaoa, huyajui hayo, alafu unapokelewa na mke wako, ni safi sana. Ndio maana nakwambia kaoe kwanza. Ukishaoa utanielewa. Juu uwezo ukiwepo utayafanya hayo, lakini ukiwa hakuna tena, wewe ndio utaanza kutoa ile darsa, sababu watoto inabidi jizoeze, maana kuna kufa leo na kesho. Nikifa hafla itakuja kuwa ngumu. Kumbe afadhali ufanye nini? Wewe mwenyewe utalitoa ile darsa ndani. Kumbe kuna mengine muulize baada ya kuwa mmeshaoa, ni bora zaidi, itakuwa vizuri. Naam.
Swali langu nazungumza kwa mwanamama
Kafani,
ambaye amechukua msimamo wa kumnyima haki mume wake ya ndoa eti kwa sababu mume wake hafai ni tayari kuswala aswali, na mwanababa amekataa kutoa huduma ndani kisa mwanamke afai nini, mke asali.
yaani unaulizia mambo zote,
Hukumu inasema
twende moja moja. Mwanamama ambaye atachukua maamuzi ya kutotekeleza wajibu wake wa kumlea mume chumbani usiku kwa sababu tu mume amekataa kufanya nini, na yeye mama amejitahidi, amejaribu kumnasihi namna yote, mume ni tayari swala, mama akaamua kufunga huo mlango.
tayari kuswala.
Bali hiyo haitoshi. Dini inamruhusu mama kuvunja hiyo ndoa. Dini inamruhusu mwanamke kuomba talaka kama mume asali, baada ya kumshauri na kumuhimiza, akaonekana huyu hasali, ni ngangari, anaambia nipe talaka yangu, siwezi kukaa na kafiri, ndoa inavunjika. Kwa hiyo akizuia hilo, sheria inaruhusu, ingawa bado mimi nasema hilo ni lidogo. Japokuwa sheria inaruhusu hilo ni lidogo, huyo hataki kuishi na mwanamume, ni kama anaishi na kafiri ndani. Ameuliza na kinyume chake kwamba mwanamke asali, mke sasa mwolewaji ndio asali, mwanamume akaamua kuzuia kutoa nini rasio. Dini inasema nini? Kwanza haijuzu mwanamume kuzuia kutoa rasio. Kati ya mke na mume, nani anamhukumu mwingine? Wewe ushaoa? Kwa vijana ni mtihani. Isa wako wake. Wako wananisumbua bure.
Simamaniza
Kaka, ukishaoa ndio utajua nani ambaye anamhukumu mwenzake kati ya wawili. Haya mnazisomaga mnapita tu, arrijalu qawwamuna ala nisa, mnapita, lakini ukishaoa ndio utajua. Kwa hiyo kama unaamini mume ndio anamhukumu mke, mume ndio anamhukumu mke, haigoji kuzuia rasio. Kwa nini ukazuia rasio? Utatumia mamlaka ambayo Mungu alikupa, utasali, na kama hutaki kusali basi ishi na kafiri, si yako wazi. Kwa nini ukazuia chakula? Na hasa kama kuna watoto, wale watoto kwa nini wakose kula? Kwa hiyo haufiki huko, utamnyoosha tu kibusara na atanyoka. Lakini kama utakuwa wewe mwanaume ndio uliolewa, maana mnapenda kuolewa. Kama uliolewa wewe unaendaga na suruali zako tu mkasashe au mkasakoshi, lakini mwanamke ndio kila kitu. Kaka, hapo utalijua jiji. Maana hapo itakuwa ndio unahukumiwa, hautapiga na hautatoa talaka. Na Mungu atakuchoma. Ndio maana kuweni makini, acheni kupenda mporomoko. Mwanaume ziwe ndogo lakini zako ni bora zaidi. Na heshima ya mwanamume kwa mke wake ni kile unacho, ndio maumbile ya Mungu. Ndio maana anasema kaoweni. Ukishaoa ndio utaelewa. Mke wako anaweza akakuuguza hospitalini, umewekwa drip, serumu mnaita mwe, na pengine ndio anakulaza kwa mganga, na mnaamka asubuhi ndio anakunyanyulia serumu, mnaenda chooni, na unatoka unarudia, anaitundika pale juu na anakuuliza hatutakula leo, na uko hospitalini. Kwa hiyo kishaoa ndio utaelewa. Kama hujaoa unaweza ukafoka akasema mimi pesa hapa kwa mganga naitoa. Lakini ukishaoa utaelewa. Wewe unataka muongee nani? Ndio maana nasema oeni tena, mwache kuchelewa chelewa, chelewa kuchelewa chelewa kuoa.
uwezo
Sio vizuri.
Na mwingine nani?
Namalizia la pili.
Aya, maliza umpe.
Mimi la pili nazungumza mwanamama mume anahudumia huduma zote za ndani.
Nani atoa sana? Maliza. Huko unauliza wana mama na wote au?
Na sababu shehe.
Hauna sababu hata hii. Oa kwanza. Vijana waoe. Au mnafungaga somo sana? Alhamdulillah. Oh, nani anauliza?
Na nitakuulizia hikma ya kufunga maiti hizi turu tatu, alafu tukiwa kaburini zile kamba zitoke.
Naam. Naam. Zile kamba tulisema kuna hikma gani ya witri? Maana sio lazima tatu. Tulisema ni kutokana na urefu wa maiti. Iko hadithi sahihi, Mtume anasema inna Allaha witrun wa yuhibbu alwitra, hakika Mwenyezi Mungu ni witri, ni idadi isiyogawika na. Kwani Mwenyezi Mungu ni wangapi? Ni mmoja, ndio maana ni witri. Mtume anasema wa yuhibbu alwitra, na Mungu anapenda sana idadi ya witri. Na ndio maana ukitizama sana kwenye masuala mengi ya dini utaikuta hiyo idadi iko sana. Mbingu ni saba, ardhi ni saba. Wanapoenda kutupa mawe kwenye jamarati wanatupa ni mawe saba saba kila kiguzo, yani 21 viguzo vitatu ni witri. Pale unaona unazunguka Alkaba ni turu saba ni witri. Hiyo unasikia Safa na Marwa ni turu saba ni witri. Unaposujudu ni sehemu saba za mwili zinatakiwa zigusi chini. Nadhani tushazizungumzia hivyo. Suratul Fatiha ambayo ndio alhamdu na ndio umi Qur'ani, mama Qur'ani, iko na aya saba. Kwa hiyo hii idadi ya saba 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 witri iko sana. Ukitawaza unatakiwa kile kipengele utawaze mara ngapi? Mara tatu, ni witri. Kwa hiyo Allah anapenda sana idadi ya nini? Ya witri. Ndio sababu Mtume akaonyesha kwamba na saa mtafunga maiti zile shuka ambazo unaita sanda ziwe witri ni tatu, na zile kamba mtakapofunga kakiwa ni kama maiti kadogo iwe moja, ikiwa ni karefu kidogo ziwe, ikiwa ni ndefu sana ziwe tano, ikizidi kabisa ziwe ngapi? Sa ile idadi ya witri, yani msisubiri mkatia mbili au mkatia nne, ibakie kuwa nini? Witri, kwa sababu ndio idadi anapenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hikma gani kufungua? Ndio katufunza Mtume. Mtume katufunza hivi kwamba anapozikwa fungueni basi. Na sisi kama Waislamu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichowafunzeni Mtume tekelezeni, tunatekeleza.
Oh.
Wallahu a'lam. Naam.
Na swali lingine umetuambiaga khatibu akipanda kwenye nyumba haruhusiwi kusali kusalimia msikiti yani.
Naam. Hapana, tulisema kwamba khatibu anapokuja kusalisha Ijumaa, yeye ameruhusiwa aje moja kwa moja mpaka kwenye mimba. Kwa hiyo kama muda umeenea na nini, anakuja moja kwa moja mpaka kwenye mimba. Ama ikitokea dharura akafika msikitini mapema, yaani kwa lugha nyingine akafika mapema kabla ya muda wa nini wa kuanza hutuba, kisheria italazimika asubiri muda ufanye nini, uenee. Katika kuusubiria, dini haimkubali kuikaa msikitini bila kufanya nini, bila kusali. Ndio maana anasali rakaa mbili. Ama akija ni muda umeenea, dini inaambia moja kwa moja afanye nini? Nadhani umenielewa vizuri. Ama akifika mapema, kwa sababu haruhusiwi kukaa chini. Ndio hadithi ya Mtume inasema, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi mmoja wenu atakapoingia msikitini, yeyote sasa, awe khatibu awe nani, fala yajlis. Mtume amesema hivi, asikai hata yusalli rak'atayn, mpaka asali rakaa ngapi? Kwa hiyo na yeye akataka acha nikae nisubiri muda ufanye nini, uene. Kwa hiyo ni wajibu, lazima ufanye nini, asali hizo rakaa mbili. Wallahu a'lam. Naam, mpe ule kwanza kule rusha tu.
She, swali langu lile la jana umesema watu wakifa pana wenye wanaswaliwa swala hata za pembezoni huko manchi tofauti.
Naam, pembezoni ya jana.
Mfano akifa kiongozi fulani nje ya nchi aswaliwe huko.
Naam, naam, naam. Yaani kusaliwa salawati mutaaddida, sala nyingi za jeneza.
Afu akifa mtu wa kawaida huyo asaliwe.
Naam, naam.
Sasa wanauliza.
Na faida nyingine kabla hujauliza, na faida nyingine, kawaida takbirat kwenye sala ya Eid zile Allahu akbar, Allahu akbar, kawaida ni hizo. Nadhani ndio kila Muislamu anajua. Ni nne. Ya kwanza mnasoma alhamdu, Ya pili mnasoma salatu Ibrahimia, maanake tahiyatu kubwa mnaita nyinyi. Ya tatu mnamwombea dua marehemu. Ya mwisho unakaa kimya, unatoa salamu. Nadhani mnaelewa hivyo, ni nne tu. Lakini akiwa ni huyo ambaye tumemtaja, labda ni shekhe mkuu, labda ni kiongozi, unanifuata vizuri, dini kisuna zinakuwa ni hizo tano. Nadhani mshaga salishwa na mtu akautolea tano tano, sio tena nne. Kwa hiyo inabakia ile ya nne inakuwa ile ya nne, na nyinyi mnamwombea tena dua, alafu ya mwisho ndio inakuwa ya kukaa kimya, utoe salamu. Haya, uliza.
Swali langu sasa linakuja, huyu kiongozi alikuwa sio mtu wa sunna, ni Muislamu, mtu wa sunna, ni Muislamu wa kawaida tu, mfano ananyoa ndevu
Alikuwa sio, lakini ni kiongozi wa kawaida, ni waji. Tupe mfano. Tupe tu mfano kama kiongozi wa sehemu fulani kwenye nchi ya Kiislamu, lakini
mathalani kwa Madubai, Makatari, mawapi, mathalani mfano anakuwa mtu anatoa ndevu, anavaa isbali katika nchi yake, ndio kiongozi, maharamu anatumia afanyika ni mengi, anakufa.
naam. Kuna uongozi wa dini mwa hizo nchi, si upo? Kuna uongozi wa dini mwa zile nchi. Kafa mfano wa Dubai, kuna baraza la mashehe linasemaje? Likisema asaliwe, mtamsalia. Hayo yake mengine umetaja, atajuana na Mungu wake, kwa sababu makosa yake yeye hayatuzuii sisi kumtekelezea ile haki yake.
Sijalo
Alikuwepo mtu anaitwa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, uliwahi kumsikia?
namjua.
Aliwaua mpaka maswahaba, lakini alikuwa anakuja anasalisha Ijumaa na maswahaba wengine wanasali nyuma yake, na ni muuaji. Unaiona hali muuaji, nadhani sababu ya kuona unaiona, na anasalisha Ijumaa wanasali, na anasalisha laidi wanasali. Kwa maana yale makosa ya kiongozi, yale makosa yale ni ya kwake, atajuana na Mungu wake huko, lakini kuna zile haki zake kwetu, sio mnalifanya vizuri, zile haki zake kwetu ndio tunaambiwa sisi fasma wa ati. Hata wakati kwa haki kuamrisha fanya na tii. Sasa ule uongozi wa dini ukisema asaliwe, unamsalia.
Mimi namaanisha shehe, kwa nchi, katika nchi yake msina tatizo. Sisi wa pembeni tunaona hivi
Pembeni wapi mfano?
amekufa nchi fulani, si nchi fulani,
Amekufa wa Dubai, atuhame, amekufa wa Dubai.
wa Dubai.
Alafu
Hapa tunasema bana tumsalie.
wana ni wanasema hapa, wana ni wanasema
Ndio sasa sijui wanasema shimama msikiti unasema msalie.
ndio mimi nataka ile jibu litoke kwako. Sio nyewe mje kamati tu tusali, wana ni yaani, ikitokea mfano kafa wa Dubai, alafu uongozi wa Kiislamu hapo wasema msalieni, mtamsalia.
Sasa tofauti ya huyo kiongozi
Jamani, nimeeleweka? Maana mwenye kuuliza sio lazima ndio aelewe kilichokatazwa. Yani kila Muislamu asifikiri kama ana majukumu, na ndio jambo kwa inatokea, amekufa mdogo wangu Sauza, unaanza kupigia jamaa zako warafiki zako, wazee, bwana mdogo alikufa Sauza wa. Kwa hiyo inabidi tukusanyike hata nyumbani tumsalie sala ya Nazara walifanya. Sio hivyo. Mdogo wako nani mwa jamii? Mdogo wako nani mwa dunia? Kumbe wewe kama umeamua kumsalia wewe juu ya mapenzi ya mdogo wako na baba yako, fanya wewe, lakini usimsanye isipokuwa hao tumetaja. Sasa hao kafia huko, uongozi wa nchi kwenu au uongozi wa dini kwenu, ukatoe amri mumsalie, tamsalia.
Na
Kama sisi niliomba mfano, amekufa Yasser Arafat, kafia wapi?
Palestina.
Lakini uongozi wa nchi Saudia unasema tufanye nini? Hakuna uwezo kusema mimi simsalije. Kwa kutii ule uongozi mtamsalia.
Kwa hiyo kwa kutii uongozi, hata kama mtu kawaida anasaliwa, kwa kutii uongozi, hata mtu wa kawaida anasaliwa.
Na kwa kawaida aje?
Anasema kwa mtu sio kiongozi, yuko katika hiyo daula fulani, hata ni mtu mashuhuri fulani tu amefia kule nchi kule, anasema tumsalie mtu fulani kule, kwa kutii uongozi.
Naam, lakini uongozi mtamsalia kwa kutii uongozi. Naam, mtamsalia. Nani mwingine? Mara leo hatutafika saa 2, tunachoma swali matatu mara basi. Na
Nilikuwa nataka nigusie kwa swali kijana ameuliza kuhusiana na Ijumaa.
kuitana na Ijumaa na
Uliwahi kutuambia imamu akiingia vitabu vinafungwa.
vitabu vile vya kuandika wenyewe.
Wenyewe wameingia. Sasa kuna maimamu wanaingia saa 6 top. Anaingia mapema. Sasa pale
Kitabu kinafungwa wakifunga.
na wakati ngali
Huyo khatibu alikuwa ameingia kwa wapi?
Alafu anaingia kufanya tu mraja, Anaikaa chini.
Anakaa chini, hakifungu. Hakifungu. Ndio maana Mungu anafuata vizuri hadithi. Mtume anasema idha dakhala al-khatib, pindi anapoingia khatibu, fa inna al-malaikata tajlis wa tastami'una ila al-khutba. Hapo ndio kugusa wewe. Anapoingia kwa sababu moja kwa moja na wao wanafunga vitabu ili sasa ndio ijaanza utaifungia. Kwa hiyo afunge.
Swali langu nilikuwa hata niulize,
Naam.
nilikuwa nataka usia.
Kuwa tu sharp, yani sharp maana yake kuna wakati kiongozi anakuja kusalisha, yani sheikh au khatibu. Alafu bahati nzuri na wewe ndio unachomoka kwenye gari lako au unamuona ndio ule, unakuwa tu sharp, na mzee, subiri kwanza. Subiri kwanza na mimi niingie. Na hasa ukiwa umemzoea na sasa, samahani bwana, subiri kidogo. Hapo kuna tena tawabu msashe, anabana breki pale na unaingia kwanza kabla yake ili kwa kile kitabu ndio hivyo. Kwa fidhali kafanya tarafasi. Na kuna wengine na khatibu anakuja hayo, kwani khatibu ndio atajijua. Nadhani wapo. Anajikosesha ujira mwenyewe.
Swali langu nilikuwa hata niulize, utuhusie sio tu Uislamu. Utuhusie.
Naam.
Vipi tutaokolewa na adhabu ya Allah kwa kutokana na ulimi? Maana madhambi mengi yanatokana na ulimi.
Allahu akbar. Naam. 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 Chungeni sana ndimi zenu jamani. Wallahi chungeni sana ndimi zenu. Na sio kila unachosikia usadikishe. Sio kinachozungumzwa chochote ukikubali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Enyi Waislamu, akija mtu yeyote na habari yoyote ile mpya, usiisadikishi mpaka utafutie ubainifu. Chungeni sana ndimi zenu, usiwe miongoni mwa wale wa kuzungumza ovyo. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mungu yupo, Mungu halali, Mungu anamfuatilia, akiongea aongee mazuri. Mazuri maana yake yanaumizisha Mungu, yasiyokuwemo madhambi, yasiyokuwemo kuteta, yasiyokuwemo kusengenya, yasiyokuwemo uongo, yasiyokuwemo kutongoza, yasiyokuwemo kushusha heshima za watu. Katika sababu kubwa inayoangamiza wengi, kushusha heshima ya mtu ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hija yake moja aliyakazia. Mtume akaonyesha kwamba kushusha heshima ya mtu ni moja miongoni mwa madhambi yanaangamiza. Usimteti mtu, usimsengenye, usimsemee, usiongee mambo ambayo hauna uhakika nayo, kwa sababu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito, na hasa kama wewe unayemuongelea ni mtu wa elimu, ni mtu wa heshima zake. Yawezekana maneno yako unayoongea wewe yakapelekea kushusha ile. Yawezekana wewe unayemuongelea ni sheikh anayetoaga madarasa, anayetoaga khutba, anasomesha, anafundisha, pengine hayo unayomuongelea wewe yakapelekea wale wanaofuataga madarasa yake, wale wanaofuataga mafunzo yake wakafanya nini? Wakaacha. Utaenda kuyajibu mbele ya Allah. Wallahi thumma wallahi, afadhali hata ukiwa unakijua kitu kwa mtu, maadama hauna uhakika 100 kwa 100, kaa kimya, mwachie Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala hajamtuma mtu aje mchunge mwingine, bali kinyume chake Mungu amesema wala tajasasu. Mungu amesema msichunguzane. Na ndio maana ukisoma kwenye historia ya mtume wetu Muhammad ya dawa, wallahi na kuwapieni, hautakuta hadithi hata moja kwenye mafunzo ya mtume kwamba Madina mtume aliwahi kuwatuma maswahaba kwamba mwende mkawatafute watu wasiosalimu walete msikitini, au mwende mkawatafute watu wasiofunga mwalete msikitini, au wenye wataki kusoma Qur'ani kawalete. Hakuna hiyo vitu katika dini. Sheria ya dini imetufunza kwamba anna almunkara idha dhaharat nuhiyat, kosa likifanyika likadhihirika ndio linakemewa. Sio.
Sio kwenda kulichakachua, kulitafuta. Sio umefanya vizuri? Maana kuna baadhi ya walimu, kuna baadhi ya mashehe unamsikia bwana, ilikuwa Saga Plage. Ukimuuliza kufanya nini? Sema kutafuta mada ya kutoa siku ya Ijumaa. Ndio mtizame makosa yaliyo wanafanyaga dada zetu wakiwa kule. La yajuzu. Unasikia wewe, nilikuwa sijui kwa arena. Kufanya nini? Eti shema mtembeaji. Sio tunaenda usiku tu tuone munkarati. La yajuzu. Abadan haijuzu. Bali wanachuoni wamesema hivi, innal ma'siyata, hakika makosa, hakika madhambi, idha ukhfiyat, yanapotendwa kisiri, lam tadhuru illa sahibu, hayamwangamizi isipokuwa yule anayoyatenda. Dhambi yoyote, chukulia mfano hata ukimwi. Mara nyingi wanaoangamia na ukimwi mara nyingi ni wale ambao wanazini, na wakati mwingine wanazini wamejificha, ndio wanaokoa. Wa idha ulinat ay almasiya, na maasi idha ulinat, yakiwa wazi, falam tunkar, na kila mtu akayaona, alafu mkashindwa kuyakemea, dharatil ama, madhara yake yanawagusaga watu wote au watu wengi. Na ndio aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah anasema wattaqu, okopeni nini ya Rabbi? Fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitna ambayo ikitokea haiwagusi tu wale ambao waliofanya makosa peke yao, yaani kwa lugha nyingine nao wenyewe wakufanya makosa inawagusi. Tena mtambue, waalamu, tambueni anna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Ndio maana kosa ukiliona likemee, kama hujaliona kaka, pita. Usendi kumzungumzia mtu vibaya, usendi kumchafua mtu, usimzulii mtu, na hasa akiwa ni kiongozi. Ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usisubutu wallahi, na kuhusiana bila kusahau nafsi yako. Usisubutu kushusha heshima ya mtu. Zile lugha zenu mkiwa mmechoka kule, mtakadimini wewe, mtakaonesha. Usisubutu. Linda sana heshima za watu. Na ukiwa na tabia, iko hadithi ya Mtume, man tataba aurata akhih tataba Allahu auratahu hatta yufadhihahu baina nnas. Mtume anasema mtu atakayejipa majukumu ya kufuatilia aibu za mwenzake, Mtume anasema tataba Allahu auratahu, na yeye huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia aibu zake, hata yufadhihahu, mpaka atamfedhehesha kati ya watu. Hakuna aliyokamilika kati zetu ndugu yangu, wallahi hakuna malaika kati yetu. Laula satr, kama nilivyosema jana, laiti singekuwa sitara ya Mungu tungekimbiana. Laiti ingekuwa maasi yana harufu chafu, kuna watu wasingekuwa wanasogelea wengine. Ni sitara yake Mwenyezi Mungu peke yake ndio anatustiri. Ndio maana haina haja ya kumchafua mwenzako, kumzulia, kuongea usiyojua maskini ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Alafu okopeni binadamu, wallahi binadamu tuko wabaya, kwa sababu afadhali ufike mbele ya Allah una madhambi ulimkosea Allah, Allah anaweza akakusamehe, li'annahu arhamur rahimin wa li'annahu ghafurun rahim. Mungu ni mwingi wa huruma, Mungu ni msamehevu. Lakini ufike mbele ya Mwenyezi Mungu ulimkosea mwenzako, ulimkosea mwenzako, wallahi thumma wallahi ni vigumu mwenzako kukusamehe pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani hadithi al-muflis kila mtu anaijua. Ndio maana mlilie Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu asikuondoi duniani ili hali uko na haki za wengine katika binadamu. Kwa sababu sio kila mtu atakusamehe. Usione ajabu, anaweza kuwa ni baba yako au ni ndugu yako au ni mke wako au ni mume, na mbele ya Mungu asikusamehe. Wallahi nakwambia. Anaweza kuwa ni mtu ulimsaidia, ulimlea, lakini kuna haki yake, labda ulimuonea, ulimdhulumu, wallahi utajutia. Ndio maana watu wachunge sana ndimi zao, alafu muwe tayari kukumbusha. Kuna wakati mko kijiweni mnaongea, mtu linamtoka fulani vile, mwambie ishia hapo hapo, hayo hatuyataki. Na ukiona umetoa nasaha kusikia, nyanyuka ujitokee mpishi, ili mbele ya Mungu uwe na hoja.
Usiwe wale wale akianza kuleta habari za watu wasiongelee, anza mwanzo, mpe kwanza kiti. Maana kuna watu wanazo tabia, mpe kwanza kiti, ongeza sauti. Usiwe miongoni mwa hao, wallahi, usiwe miongoni mwa hao. Acheni hizo tabia ndugu zangu Waislamu. Acheni hizo tabia. Kama jinsi nilivyosema, miaka ya nyuma ilikuwa sana mwanawake, lakini leo mwanaume yuko sana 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 sana. Kama ni juu kukosa shughuli za kufanya, kama ni juu jamii labda leo tuseme pengine imeharibika, yaani mtu mwa watu wajiweza mnashindwa. Na ndiyo maana Mtume alitupa dawa, na huyu ndio usia wangu wa mwisho kwa hilo swali. Mtume alisema salamatu rajuli min alfitna an yalzama baitahu, salamatu rajuli min alfitnati an yalzama baitahu. Mwanamume yoyote umemaliza shughuli zako, ukitaka uokoke na fitna baada ya kazi zako, home. Sawa jamani, home. Shughuli zako zimekwisha, home. Yaani muda mwingi uwezako wapi? Utasalimika. Zile lugha tunakuona sio kwamba nasikia uvivu, acha niende kijiweni. Inategemea na vijio unavyoenda. Kuna vijio alhamdulillah, watu wakiwa wanaongea dini, watu wakiwa wanaongea nasaha, watu wakiwa wanaongea biashara, wanaelekezana mazuri, vipo. Na kuna vingine subhanallah, na kuna vingine hata kama wanaongea dini au wanaongea mazuri, lakini unakutana hata wanawake wanashindwa kupita kwenye barabara, kwa sababu kila chenye kikipita ndio macho wanakata korosi. Na kuna wengine wamejipa kazi, yani kuna watu wamekuwa kama warulaji wa traffic mnaita nyinyi, yani ikipita pikipiki unasikia hii ni Kawasaki, Ikipita gari nyingine bana, hii nayo ni hybrid, ni nouveau model. Ikikatiza hivi hii ni Toyota, hii ni yako. Yaani watu wamekuwa vile hawana shughuli wallahi. Subhanallah. Kwa hiyo tufuate mafunzo ya Mtume. Ukitaka usalimike muda mrefu uwe wapi? Nyumbani. Umemaliza shughuli zako, itahire, muhira, murugo. Ukija unakutana ukutane wapi? Nyumbani. Ni bora. Kama hivi umemaliza darasa hapa na nini, ukitoka zako home, hakuna dalili wala nini. Maana kuna wakati kuna wanawake wanashtaki mpaka unamwambia mwanamke sasa nitakusaidia nini dadangu? Eti shekhe, mpaka poda inaisha mshuka. Nimeshakoga, nimejiandaa, namsubiri mume wangu, nimepaka poda, nimetia vitunguu, tomati, na mgoja mpaka saa 4 saa 5 haji. Usingizi wa mara nimeshaviringita mara 5 mara 6, ndio namsikia mwanaume anaingia saa 6 saa 7. Poda yote iliisha, sura imekunjika. Mimi natolea mawaidha. Nawaambia wanamume wengi hivi hawajagi hata misikitini kufuata madarsa, wengi hawaji isipokuwa nyinyi na mfano wenu. Allah walipe mengi yaliokuwa mazuri. Ndugu zangu, tujitahidi tubadilike. Wallahi hapa duniani tunapita, tunapita. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam, bazana. Aha.
Na swali langu la kwanza ni kwamba mlituelimisha mkatuambia kwamba haijuzu kumfanyia Muislamu kile ambacho hawezi kumfanyia akiwa mzima.
Naam, haijuzu kumfanyia maiti kile ambacho alikuwa hapendi kufanyia kwa mzima.
Maiti ndiyo. Naam, kwa mfano ikitokea dharura amekufa akiwa anachuma kwenye mwili wake.
Tulikijibu jana huko kwa.
Mimi kuna swali hapo hapo. Ikabidi kile chuma wakitoe. Eske watamtia anestesi kwa kitoa ama?
Hapana. Swali zuri. Kama ndio imebidi sasa chuma kitolewe, apigwe anestesi. Yaani wamchoma ile nini ili asisikii maumivu. Maiti nasikiaje?
Sasa akiwa mzima mbona hatuwezi kumuuza?
Juu ni mzima. Si mzima asiumii. Ndio maana unampiga kile si hata bwana hatosikia tena. Ndio maana utakitoa sana. Utakitoa.
Sasa la pili ni kwamba baadhi ya Waislamu wakifariki kama viongozi wanawakaiza muda mrefu, wanawakaiza kuwazika hata kuwastiri.
Wana na haijuzu kidini. Kidini haijuzu.
Kwa mfano huko Irani kiongozi
Yamenikuta. Huyu kiongozi wa Iran walifanyaje? Walikawiza. Labda palikuwa sababu. Si palikuwa vita. Palikuwa mabomu bado yanaanguka. So utakwenda kumzika na bomu zile zinaanguka, ungekufa. Ndio maana walingoja cessez-le-feu.
mbona wengine wawazika sasa wengine?
Sijui, labda wewe ndio unajua hayo sasa, sijui.
Haya.
Lakini mimi ninayojua wanapokuwa wamekufa huwa wanawazika mbio. Katika nchi zile ambazo ni za Kiislamu zina Uislamu mzuri, huwa wanazikwa mbio. Saudia wanazika mbio, Dubai wanazika mbio, Katari wanazika mbio, Kuwait wanazika mbio.
Palestina wenyewe ndio ya kwanza, haina mfano. Uzani Palestina huwa mnaona anakufa saa 5, saa 5 hata na 20 mtu anapeleka, kwa sababu Mtume alisema hivi, asri'u bimautakum, harakisheni kupeleka mauti zenu kuzizika. Ni amri ya Mtume Muhammad sallam. Naam, mtakuuliza ni wewe na kaka kule tunafunga.
Ndio. Naam, swali langu mimi ni kuhusu swala la ndoto.
Ndoto imefanya nini?
Ndoto inasemekana kama ukiota ndoto si vizuri kuizungumza.
Kama ni ndoto mbaya ndo izungumzwe. Kama ni ndoto mbaya, umeota labda unakufa, umeota unakimbizwa, yaani na hiyo utaijua labda ni mbaya. Ni kila ndoto ambayo wakati unaota ukishtuka roho ina na uoga inaingia mwilini, hiyo usiongee na haitakudhuru chochote kile.
Lakini ikiwa ni ndoto nzuri
Safi, hiyo tuambie, umeota umepata visa mbaya ndio hapana, la yajuzu, usimhadisie yoyote. Na kama atakiwa na mke usimhadisie, na pengine leo umeshtuka na yeye anakuuliza kuna nini, nimeshtuka tu, lakini usimwambie. Usimhadisie. Naam.
Na mshemita kuulizia kufatana gisi umechakachua hapo kuhusu watu Waislamu tusichunguzane na ukatuonesha hatari yake na madhara.
Naam.
Nitaka kuuliza, Muislamu anaruhusiwa kusomea journalisme, kusomea kufata journalism?
Yaani kazi ya uandishi wa habari ndiyo inajuzu.
Juu kuna kazi, kwa hiyo kazi kuna kazi wanatangaza venye viko wazi na vingine anaenda kuchunguza yeye ili apate awatangazie watu.
Naam, inajuzu. Kuchunguza kuko aina hizi mbili. Aina moja inajuzu na aina nyingine ni haramu, na zote zimetajwa ndani ya Qur'ani. Na zote dini imezungumzia. Ya kwanza ni atajassus, na Allah amesema ndani ya Qur'ani, wala tajassasu, msichunguzane. Atajassus mkiarabu maana yake ni talabul khabar min ajli shar, ni mtu kutafuta habari kwa malengo mabaya. Kisha tumchunguze ujamaa juu tumuue, tumchunguze ujamaa juu tumuibie vyake. Hii ni tajassus, hii ni haramu. Alafu kuna ya pili inaitwa atahassus bilha, idhhabu fatahassasu min Yusuf. Yaqub aliwaambia watoto wake waende Masri baada ya kuwa Yusuf abaki kule, akamwambia idhhabu fatahassasu min Yusuf, mkamtafute mkamuulizie Yusuf. Kwa hiyo tahassus ni talabul khabar bil khairi, ni kutafuta habari kwa lengo zuri. Umeelewa? Na imani yangu mimi wa journalist ndio kazi yao, wanatafutaga habari kwa malengo mazuri, sio mabaya. Lakini kuna wengine ndio ngeulizia ambao tunataka kismu almukhabarat Kiarabu, documentation nationale, hiyo inachunguza zote, nzuri na mbaya. Labda ndio ngeulizia vipi kwa Muislamu, lakini journalism inajuzu kwa sababu wa journalist wanatafutaga habari nzuri, na ndio maana utaona katika fonction ya journalism, hata kama sivijui, maana wakaka zetu wengi wamo tabia waandishi wa habari haulizaji, hatangazaji habari kwa kuwa umesikia mambo moja. Ndio maana mfano wewe ukiniongelea mimi ukazua Nyamweru ni hivi ni hivi, wakakuhoji, hawataenda kuitoa mpaka na Nyamweru wafanye nini? Ndio sheria. Na wakisubutu na haki kuwafuatilia, kwa sababu wanalinda sana hicho kitu. Kuna lugha wanaitumiaga wenyewe kama wanakuwa wanaita nini katika misemo yao ya habari, lazima watauliza ng'ambo zote. Ndio maana hata kama ikiwa ni muasi yuko porini, wanamhoji na wanahoji serikali kwa sababu ya. Kwa hiyo hiyo ni tahassus, kutafuta habari kwa malengo mazuri inajuzu. Ama tajassus haijuzu, haijuzu. Nadhani nimeeleweka. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.